Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, Katonda mulungi obudde bwonna. Wapendwa katika Kristo, wazo letu la leo, huku ni goigoi, kule ni chapuchapu. Huku ni goigoi, kule ni chapuchapu. Naomba tuseme sasa, injili tuliyoisikia wanamsifia karani mjanja, alikuwa ni muhuni, alikuwa ni tapeli, lakini anasifiwa. Anasifiwa kwa mambo kadhaa, na ndiyo injili inatutaka tufanye. Busara inayotumiwa kule tuitumie hapa, hekima inayotumiwa kule tuitumie hapa, kasi inayotumika kule tuitumie hapa. Huyu ni karani mjanja, ametapanya pesa ya bwana wake. Anatapanyaje? Niliona kilipu bwana mmoja alikuwa yuko baa, kuna wavulana na wasichana wako baa wafanyakazi. Sasa akawa na burunguti la pesa limejitokeza mfuko wa nyuma. Kijana wa kiume akaenda akamwambia, jamani, pesa yako itadondoka. Akasema uiache, huu ni mtego. Uiache, huu ni mtego. Huenda ni pesa ya bwana wake anaiweka namna hiyo. Sasa katika maisha unaweza kukuta mambo ya dunia watu wana busara, wanayafanya kwa makini, wanatumia hekima, wanatumia akili ya kawaida, wanayakabili vilivyo. Lakini mambo ya kanisa yanapwaya, mambo ya Mungu yanapwaya. Sasa injili inatutaka kama ya kule ni chapuchapu na ya huku yawe chapuchapu. Tuko wote. Kama ya dunia ni chapuchapu na ya kanisa yawe chapuchapu. Tunaanza maeneo. Eneo la kwanza, eneo la michango. Kwenye duka la nyama bucha, mtu anaagiza paja, paja la mbuzi, paja la ng'ombe, paja la kitimoto, paja la kuku. Wakigusa michango kanisani, anasema vyuma vimekaza. Lakini kwenye paja aseme vyuma vimekaza. Kule ni chapuchapu, funga funga nifungie. Lakini kanisa wakisema tegemeza jimbo, huku ni goigoi. Lakini michango ya harusi ni double. Double imefikia wapi? Double ni shilingi ngapi double? 30, lakini wameniambia 40. Hiyo ni minziro. 50 pengine. Minziro double ni 50. Minziro double ni 50. Lakini tegemeza jimbo mpaka sasa hivi nitawasomea katibu akusoma vizuri. Tegemeza jimbo. Jumuiya nyingi nyingi wamechanga watu watatu 5,000 5 15. Tegemeza jimbo. Double ni 50 lakini inachangwa. Tegemeza jimbo 0. Huku ni goigoi, kule ni chapu chapu. Michango ya harusi chapu chapu. Michango ya upadirisho 0. 0. 0. 0. 0. 1000 ukipeleka sokoni Kikomera Buyoni, 1000 ni kidogo. Itanunua nini 1000? Utanunua matumizi, utanunua tangawizi, utanunua karoti, utanunua pilipili hoho. 1000 za kutosha. 1000 utanunua samaki. Ni kidogo, 1000 ni kidogo. Ilete kanisani, 1000 ni kubwa. Ni kubwa. Ni kubwa. Ni kubwa. Ni kubwa. Kijana mmoja alimtazama mama yake anatoa sadaka, akatoa shilingi 100. Walipokuwa wametoka wanaenda nyumbani, mama akalalamika, sema mahubiri ya leo hayakuwa mazuri. Na mtoto akasema, mama, unategemea nini kwa shilingi 100? Wewe unatoa 100 alafu unategemea mambo yawe bambam. Yaani mambo ya Mungu watu ni kupamba. Kuna kijana tulimtuma Mchango. Sasa akafika kwa mzee mmoja na miaka 85. Akasema tunaomba mchango wa Bwana. Mzee akasema mimi na 85, wewe na miaka mingapi? Akasema 19. Sema sasa nani anakaribia kumuona Bwana? Nitampelekea mwenyewe. Ikija swala la uvumilivu kule duniani, mambo ya dunia kule watu ni wavumilivu na subira, lakini huku subira na uvumilivu hakuna. Utakuta katika maisha shindano la mpira, watu wanatazama mpira saa 1:30 na zinaongezwa dakika ikiwa sare sare, dakika za majeruhi zinaongezwa, watu wametazama. Lakini kanisani misa hii imekuwa ndefu, baturaza parara tumelala. Daladala ikiwa inaenda ipakii abiria, ikiwa kwenye motion, ikiwa inatembea haipakia abiria mpaka inasimama. Lakini kanisa linapakia Wakristo. Yaani misa imeshaanza, Wakristo wanaingia, lakini kwenye daladala hawaingii ikitembea. Daladala ikiwa inatembea hakuna anayeshuka, lakini kwenye misa inaendelea, watu wanateremka, wanatoka. Kule tunafanya mambo kibusara, lakini ikija huku busara inakuwa shida. Tuje harusi Dar es Salaam, mwezi uliopita, mwezi wa 8, zimetolewa talaka upande wa serikali 300. Ndoa 300 zimetolewa talaka Dar es Salaam, ndoa 300. Sasa twende polepole. Sisi kanisa Katoliki hatutoi talaka, hii ni upande wa serikali. Kama walifunga ndoa kanisa, sisi tunaamini bado ndoa ipo. Ndio mafundisho yetu. Sasa ukienda Dar es Salaam, misa za ndoa watu ni wachache sana. Wanangoja kwenda jioni kwenye kumbi, badala ya kuja kanisani kuiombea hii ndoa iweze kudumu. Watu wengi wakiomba kwa umoja, hivi vitu vinafanya kazi. Ndio maana shetani anatumia umoja. Yesu aliuliza, wewe jina lako pepo unaitwa nani? Nikasema naitwa Legioni, tuko wengi. Pepo anatumia wengi. Tukija mambo ya Mungu ni wachache, ndoa haziwezi zikaimarika. Watu wanangoja harusi kwenda kunywa, si kuwaombea, ni kuwanywea, si kuwaombea, ni kula chakula, si kuwaombea. Mambo hayataenda. Ndio Yesu anasema busara mnayotumia katika mambo ya dunia itumie katika mambo ya Mungu. Mambo ya dunia mnakuwa wengi kumsapoti, mbona msapoti kanisani? Twende kwa upande wa utoaji tena. Nimeona daladala imeandikwa mganga wa kienyeji haitishi samaki. Hakuna mganga wa kienyeji anasema leta samaki, lete mputa, lete mbagile, leta na nini che. Hakuna. Anasema leta beberu, leta kondoo, leta jogoo, leta ng'ombe, tena aliyenona. Mambo ya kanisa 5,000 tegemeza jimbo mpaka tunahangaika. Mpaka sasa hivi ni mahangaiko. Samahani, naona kuna wageni, niwaambie ni mahangaiko makubwa 5,000. Ni mahangaiko makubwa.